Kuna waraka umetolewa huko mitandaoni, waraka ulioandaliwa na mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama ya nchi hii, unahusu operesheni ya kijeshi dhidi ya wafugaji ambao wamekimbilia mikoa ya kusini, Lindi, Morogoro, Mtwara, Mbeya na kadhalika. Operesheni ya kijeshi, wanajeshi zaidi ya 600, 900, sio 600, 900 wakiwa na magari ya kivita na bunduki, wakisaidiwa na ndege za kijeshi na helikopta, wanaenda kufanya operesheni dhidi ya wafugaji. Operesheni ya kijeshi dhidi ya wafuga ng'ombe wa Kimasai na wa Kisukuma wanaodaiwa kusababisha migogoro kati ya wakulima na wafugaji. Kuna migogoro kweli ya wafugaji na wakulima. Nataka tu mtafakari, hivi Wamasai wanatafuta nini Lindi? Wamefikaje huko? Na Wasukuma, wafuga ng'ombe wa Kisukuma wanatafuta nini Lindi na Mbeya na Morogoro? Wanatafuta nini? Ukitembea hili pori kuanzia Kilosa, ukipita Dakawa hapo unaanza kukutana na Wamasai, au sio? Haya sio maeneo ya kihistoria ya Wamasai. Maeneo ya kihistoria ya Wamasai, Umasaini, ni mikoa ya Arusha, Manyara, sehemu za Kilimanjaro na sehemu kidogo za Tanga. Kule Mkomazi ni ardhi za Wamasai. Hayo ndiyo maeneo ya kihistoria ya Wamasai. Wasukuma mnafahamu, watu wa Simiyu, Shinyanga, Mwanza, Geita. Hayo ndio maeneo ya kihistoria ya Wasukuma. Wanatafuta nini huku kusini? Wameendaje endaje huku kusini? Ambacho kimefanyika ndugu zangu kwa miaka mingi sana, maeneo yao ya kiasili yametengwa kuwa hifadhi za taifa. Wamefukuzwa kwenye maeneo yao. Leo hifadhi zote za taifa ni maeneo ya zamani ya wafugaji. Serengeti, Ngorongoro, Loliondo, Lake Manyara, Tarangire, Mkomazi na mapori ya akiba yanayozunguka hizo hifadhi. Maeneo yao yote wameyanyang'anywa, yamegeuzwa hifadhi. Wanaenda kuchungia ng'ombe wao wapi? Wamesukumizwa mikoa ya kusini, ambayo sio maeneo yao ya kihistoria. Wanakwenda katika maeneo ambayo sio ya kwao ya jadi. Ng'ombe hajui majani ya porini na majani ya kupandwa na binadamu, mahindi. Ng'ombe anajua ni chakula tu. Kwa sababu hiyo wamekwenda kwenye maeneo ya wakulima kwa sababu wamefukuzwa kwenye maeneo yao. Matokeo yake ni kwamba ng'ombe wao wanaingia kwenye mashamba ya watu, Wakulima lazima watetee mashamba yao. Matokeo yake ni ugomvi. Sasa wanapelekewa jeshi, jeshi la wananchi. Jeshi la wananchi limefundishwa kupigana vita na watu wenye silaha kama wao. Jeshi la wananchi hawajafundishwa kupambana na raia. Wanapelekwaje kufanya operesheni ya kijeshi dhidi ya wafuga ng'ombe? Magereza, katika vikosi vinavyoshiriki operesheni, magereza. Kazi ya magereza ni kukamata wahalifu. Magereza huwa wanatusubiria gerezani tukishahukumiwa. Magereza hawakamati watu mtaani, wanatusubiri tu tumepatikana na hatia, ndio wanaenda, tunakuwa chini ya jeshi la magereza. Gerezani, jeshi la magereza linaenda kutafuta nini kwenye operesheni ya kijeshi? Usalama wa taifa nao wamo. Kwa sheria yao, usalama wa taifa, kazi yao ni kuangalia usalama wa dola. Nani anataka kupindua nchi? Ndio kazi yao. Wanaenda kupambana na wafuga ng'ombe kwa utaratibu gani?
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.